Ongeza makofi kwa Mungu wetu wa mbinguni, Bwana wetu Yesu Kristo. Tuketi tafadhali. Kuna Sophie, come over here. Sofia, mnaelewa maana yake? Eti unaelewa maana ya Sofia? All right. Hongera Sophie. Mungu akubariki. Naomba akupe maiki. Mpeni maiki dada Sophie. Karibu mami.
Shalom watu wa Mungu.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natumai wengi mnanikumbuka.
Mnamkumbuka Sophie? Amen.
Nilikuja hapa nilikuwa naumwa, yani sijui niseme nini, lakini kwa hapa nilipofika nimetamani kuja kumshuhudia Mungu pamoja nanyi.
Amen.
Kama anavyosema kwenye Ufunuo 12 na lile fungu la 11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa ushuhuda wao ambao hawakusema hata kufa. Nami nikatamani siku ya leo Pastor nije niwashuhudie watu wa Mungu.
Yes.
Lakini nije pia na sadaka ya shukrani.
Amen.
Ya, kwa wale ambao wanakumbuka nilikuja nikiwa mgonjwa, nilikuwa siwezi hata kukaa kama ambavyo siku ya leo nimeweza kukaa, ibada inaanza mpaka inaisha.
Amen.
Nilikuwa nikija natandikiwa pale nyuma kama sijasahau, nalala kuanzia ibada inaanza mpaka inaisha. Miguu kuja, mwili wote ulikuwa na shida, lakini namshukuru Mungu kwamba mpaka sasa niko sawa. Japo
Ngoja kwanza bwana wewe. Bwana wewe si ndio nilikwambia ukaketi kwa mtihani wakati unaumwa?
Ndio.
Uliketi?
Ya, niliketi.
Ukafanya mtihani?
Nilifanya.
Ulifaulu?
Nilifaulu. Pastor, kabla sijaendelea sana, unajua wakati nakuja hapa nilikuwa siamini kama inawezekana.
Ndio. Nakubaliana na wewe.
Nilikuwa nimekata tamaa kwa sababu nilikuwa nishapelekwa kwa wachungaji wengi sehemu nyingi, lakini hakuna ambacho niliona kulingana na hatima yangu. Yaani nilikuwa najua basi nisubiri Mungu aamue nini kitatokea kwenye maisha yangu.
Sahihi.
Na hata mwenyeji wangu siku nakuja naye anajua ilivyokuwa ngumu kwa mimi kukubali kuja. Mwenyeji niliyekuja naye yuko pale nyuma, Mama Witi, nilikuja naye siku na mamangu mdogo.
Yes.
Alinishawishi mno. Yaani nilikuwa ile imani haipo tena. Nilikuwa nafikiri labda Mungu ameniacha. Lakini baada ya kufika hapa, sijui nini kilitokea, ila nilihisi kama imani ambayo nilikuwa nao kuhusu Mungu wangu imerudi.
Hallelujah. Jesus.
Na kupitia hilo likanifanya pia Pastor nigundue kwamba kule kuumwa au zile changamoto ambazo nilikuwa nazipitia zilikuwa zina sababu katika maisha yangu.
Yeah.
Na zilinifanya nigundue vitu vingi mno kwenye maisha yangu ambavyo sikuwa navijua kabla.
Yes.
Na ambavyo sikuvigundua tu, ila vilibadilisha maisha yangu na mimi mpaka sasa hivi nazidi kunibadilisha.
Amen.
Lakini pia nikagundua msaada wa maisha yangu ili yawe salama ni kwa Mungu pekee na sio sehemu nyingine yoyote.
Sahihi kabisa.
Lakini ukiacha hilo, Mungu kipindi ambacho naumwa alifanya kuliko ambavyo nilikuwa nafikiria anaweza kufanya. Maisha mengi, miujiza mingi nilikuwa nahisi imeishia kwenye Biblia. Lakini kupitia maisha yangu niliona kitu ambacho sikuwahi kufikiria kwamba naweza kukiona. Naomba nishare nanyi kidogo, japo najua na muda unaenda, lakini naomba kama mtaniruhusu.
Ngoja kwanza. Muda unaenda, wewe ulikuwa unalala kule. Wewe ukaombewa na wachungaji chungu nzima, unalala kule. Mwenzangu leo umesimama na urembo wote, muda uendi. Kwa Mungu alichofanya tukitaka kukisikia, muda hauwezi kuenda.
Ni kwamba Pastor, ile kabla sijaja hapa, ile siku ya Jumapili ambayo ilikuwa kwanza mimi kuja hapa, nilitamani tu kwamba namwomba Mungu anionyeshe sehemu ambayo inaweza ikanionyesha kwamba nina nafasi nyingine ya kuishi. Na nikikumbuka nikiwa nyumbani, mimi kwetu ni Mwanza, hiyo siku nilikuwa naumwa. Lakini nilimwomba Mungu ombi ambalo alilitimiza bila mimi kujua kama anaweza kufanya. Na baada ya mimi kupona ndo niligundua lile ombi lilikuwa ni gumu mno. Nakumbuka ilikuwa ni Jumatano, afu Jumapili ndo nilikuja hapa, nilikuwa nipo nyumbani, nilimuita baba na mama. Nikamwambia nahisi natamani kumwomba Mungu kitu, ila sitamuomba aniponye, bali anikutanishe na mtu ambaye atanionyesha njia kumjua yeye na nipone kupitia hilo.
Jesus.
Hiyo siku niliomba ilikuwa ni Jumatano mida ya jioni. Na wakati naomba nilimwambia baba na mama kwamba kama Mungu pia atanikutanisha na huyo mtu, atanionyesha kama hatima yangu ipo kwenye elimu, na kama ipo kwenye elimu basi Jumatatu nitakuwa chuoni. Wazazi ilikuwa ngumu kwao kuamini kwa sababu nilikuwa siwezi kutembea, nilikuwa sikai na wala nilikuwa sili wala kulala kwa zaidi ya miezi 4. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kwao kuamini, yani walihisi kama ni ngumu, lakini sijui ile imani ilitoka wapi, ila nilifikiri hivyo. Lakini mama mdogo wangu pia akaniambia njoo, kuna mtu nimeambiwa. Lakini ile kwamba kuna mtu, nikifikiria nimepelekwa kwa wachungaji wengi, kwa watu wengi, ila bado ilikuwa haipo. Ila nikasema kwa sababu nimemwomba Mungu basi na niende. Kwa hiyo nimeondoka, mtu hata ukiangalia ni ombi gumu. Jumatano sitembei, sili, silali zaidi ya miezi 4.
Yeah.
Alafu naambia Mungu ikikupendeza Jumatatu niwepo chuoni. Ni ombi gumu mno watu wa Mungu, si ndio? Kwa hiyo lilikuwa ni gumu mno kwangu, ila kwa muda ule sikujua kama ni gumu, ila nikuja kujua ni gumu baada ya kupona.
Yeah.
Kwa hiyo ile siku nimefika nyumbani, nilifika Jumamosi, yule mwenyeji wangu akaja. Nimefika tu nikamkuta kwa mama mdogo. Akawa anamwambia mama mdogo, hebu kesho twende kanisani kwetu, anaweza akapona. Lakini mimi bado ile imani kwamba naweza kupona, nauliza huyo mchungaji yukoje, kwa sababu nimeshapelekwa kwa wengi wakubwa, sijai kuona utofauti wote. Je, huyo unayenipeleka ana nini? Akaniambia hebu amini alafu twende. Na kweli tulivyokuja hapa, mliokuwepo, pastor aliniombea, lakini nikamwambia Jumatatu na mtihani. Na akaniambia kwenye huo mtihani utakaa. Lakini sikuwa niliamini, ila japo ilikuwa ni ngumu kwa sababu nilikuwa sky mpaka natandikiwa na ala kule nyuma, ila ananiambia utakaa. Yaani ilikuwa ngumu. Lakini watu wa Mungu niwaambie kitu, baada ya kufika siku nilienda kwenye mtihani Jumatatu, ule mtihani nilifanyia vizuri zaidi ya nilivyofikiria. Na cha zaidi ni kwamba nilikuwa sijasoma toka mwezi wa pili semester ilivyoanza, nilikuwa mimi ni mgonjwa. Lakini siku ya kwanza nafika chuo, sijai kufunua daftari, sijai kusoma chochote. Lakini hiyo siku kwa mara ya kwanza niliweza kukaa zaidi ya masaa 6 bila kuumia, na wakati nilikuwa siwezi hata dakika 5.
Hey! Yesu ni mkuu. Nasema Yesu ni mkuu sana. Piga kelele, sema Yesu ni mkuu sana. Tena. Tena. Masaa 6 bila kuumia. Hey! Ah.
Kwa hiyo kwa hilo tendo kiukweli nisiwe mwongo, imani yangu ilirudi Pastor.
Ikapanda imani.
Ilipanda kwa sababu ilikuwa sio tu kukaa masaa 6. Kwa mara ya kwanza niliweza kutembea distance ambayo sijawahi kutembea. Japo nilikuwa ina maumivu, lakini kwangu ilikuwa ni ishara kubwa sana kwa sababu nilikuwa hata siwezi, ila nikaweza japo kwa maumivu. Nirudi mpaka namwambia mamangu mdogo, yani leo vilivyotokea sikutegemea. Lakini baada ya hapo namshukuru Mungu kwamba niliendelea kukaa sawa, na hata kwenye masomo yangu, kwa sababu nilienda ile ilikuwa pastor, ilikuwa ni testi. Nilienda kufanya kama special kujiandaa na mtihani wa mwisho. Nimekuja kufanya mtihani, kwanza walimu wengi walikuwa ma lecturers wananiambia ni postpone, yani nisiendelee na mwaka. Lakini nilikumbuka nilimwomba Mungu kama hatima yangu ipo kwenye elimu, anikutanishe na mtu ambaye atanionyesha anaweza kufanya na niendelee na chuo kwa mwaka huo.
Yeah.
Kwa hiyo niliwaambia walimu siwezi kupostpone, lakini namshukuru Mungu kwamba kwenye kila nyakati ngumu anakuwa na sababu na anatupa watu wa kusimama kwa ajili yetu.
Rudia hiyo sentence, very important. Katika kila nyakati ngumu.
Katika kila nyakati ngumu Mungu anakuwa na sababu, lakini mbali na kuwa na sababu hakuachi peke yako, anakupa watu wa kusimama kwa ajili yako.
Umeona? Sentence very strong.
Pastor, nasema hivyo kwa sababu kabla sijaumwa nilikuwa ni mtu ambaye nina cycle ya watu wengi sana kwenye maisha yangu. Kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye ni talkative sana, naongea na watu, najali shida zao na nini. Ila baada ya mimi kupata shida, Pastor, wengi waliniacha. Wengi waliniacha, walinisema vibaya pia, waliongea mengi ambayo hayakuwa uhalisia wa kile ninachokipitia. Lakini mbali na kwamba wengi waliniacha, ilinikatisha pia tamaa, kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye nasimama kwenye shida na matatizo ya watu wengine. Lakini kupitia hilo Mungu alinipa kusimama kwa ajili yangu. Ukiacha familia yangu ambao hawakuwahi kuweza kuniacha kwa hali niliyokuwa nayo, lakini pia alinipa mamangu mdogo ambaye alinichukulia kama mwanae. Yaani sikutegemea pale watu wengi hata ndugu wananisema, lakini yeye alisimama na aka play part kama mama. Kwa hiyo natamani kusema kitu kwa ajili yake, lakini najua Mungu atamfanyia vingi. Lakini ukiacha hivyo Pastor, Mungu alinipa rafiki ambaye sikuwahi kutegemea kwamba anaweza akawa rafiki yangu. Ni mtu ambaye tulikutana chuo, na kwa mara ya kwanza tunakutana tulikuwa kama tuna ugomvi. Yaani ilitokea tu kutokuelewana kati yetu. Tumekuja tukakutanishwa kwenye grupu moja, lakini bado hatukuwahi kuwa na ule ukaribu wa kufikiria siku moja mtu anaweza akasimama kwa ajili yangu. Lakini nilikuwa na marafiki ambao nilihisi wale ndo wanaweza kusimama kwangu, wakanipigania, wakanitia moyo, ila waliniacha. Ila yule ambaye mimi nilimuhisi ni mtu tu tumekutana chuoni, tumekutana na ugomvi, Pastor ni mtu ambaye sijui, lakini aliplay part ambayo hakuna rafiki aliwahi kuifanya kwenye maisha yangu. Alikuwa pia ni mtu ambaye alikuwa ananitia moyo sana. Ananiambia, Sophie, si ulisema unaamini Mungu atakuponya? Basi tembea. Maana nilikuwa namwambia hebu tuchukue pikipiki kutoka hapa chuoni kwenda kuangalia usafiri ili niende nyumbani. Ila ananiambia kama unaamini Mungu anakuponya hebu tutembee. Watu wakati wananishangaa, kwa wanaokumbuka wakati nakuja nilikuwa nina vidonda usoni pamoja na huku begani kote. Lakini yeye wengi wakati wananishangaa wananifanya nakosa confidence ya kuwepo chuo, ila yeye alikuwa ananitia moyo mpaka ile uoga niliokuwa nao ukawa unaondoka.
Amen.
Lakini muda ambao pia hali yangu ilikuwa mbaya, alikuwa tayari kuelisha vipindi kwa ajili yangu, aniangalia kisha nakuwa sawa na hata kunirudisha nyumbani. Mamangu mdogo anajua hilo. Yaani alikuwa ni mtu pastor ambaye sikutegemea, lakini alikuwa zaidi ambavyo niliwahi kumfikiria. Ila wale ambao nili marafiki zangu nimetoka nao level advance, nilohisi watasimama kwa ajili yangu, wengi waliniacha. Lakini kingine pia pastor ni kwamba namshukuru Mungu nimeelewa kusudi ni kwa nini niliyapitia yale. Kwa sababu yamenionyesha aina ya watu niliokuwa naishi nao, aina ya watu ambao mimi niliwachukulia kwamba wanaweza kuwa watu wa muhimu kwangu, lakini wakageuka kuwa chanzo cha mimi kuhisi kama nina hatia kwenye kile nilichokuwa nakipitia. Kwa hiyo lakini kingine pia Mungu alinifundisha upendo kwa mama yangu kupitia huu ugonjwa.
Amen.
Nikisema hivyo watu wengi hawezi kunielewa, lakini mimi ni mtu ambaye sijawahi kuhisi upendo wa mama yangu. Amenilea, nimekuwa naye, lakini ni mtu ambaye ni mkali, kwa nilikuwa nahisi mama labda hanipendi na nini, ila kupitia huu ugonjwa nilielewa upendo wa mamangu ni mkubwa mno. Kwa nikagundua Mungu alikuwa na sababu ili nijue mamangu ananipenda kiasi gani, kwa sababu sijawahi kujua na nilikuwa hata yeye mwenyewe namwambia. Lakini nikamwambia mwanangu nakupenda, ila sijawahi kujua ananipenda kwa kiasi gani, ila kupitia huu ugonjwa nilielewa. Kwa namshukuru Mungu sana kwa sababu mbali ya kupitia hilo, ila alinifundisha mengi. Na niwaombe kitu washiriki, unapopata nafasi ya kuwa sawa, hebu mshukuru Mungu. Huwezi jua ni wangapi wanapitia magumu. Pastor, mimi nilikuwa natamani mama mdogo wangu pale anajua, alikuwa ni mtu ambaye ananitia moyo mno. Ila anajua kuna muda nilikuwa naambia mamangu natamani Mungu anipe japo dakika 5 tu za kuwa sawa, kwa sababu nilikuwa naweza nikamaliza miezi 3 sijui kuwa sawa kukoje. Lakini nikikumbuka before sijaumwa nilikuwa Mungu ananipa afya muda wote, ila sikuwahi kuelewa umuhimu wake. Lakini nilikuwa naomba Mungu nipe dakika 5, na hizo dakika 5 naziwekea mahesabu ambayo kwa hali ya kawaida haiwezekani. Naambia Mungu ukinipa dakika 5 nitakushukuru, nitakula, sijui nitasoma neno lako, nitalala. Lakini kiuhalisia ni kitu ambacho hakiwezekani. Ila ilinibidi nimwombe Mungu hizo dakika 5, na sio dakika 5 kwa siku. Naambia Mungu ikikupendeza nipe hata dakika 5 kwa kila wiki. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuwa na uzima, unatembea, unakula, unaishi, Hebu mshukuru Mungu.
Yeah.
Wengi tumekuwa tukipitia changamoto labda za uchumi, tunafikiria labda Mungu anatuacha, ila bora Mungu akupitishe changamoto zote ila kuliko ya afya, kwa sababu huwezi kufanya chochote. Yani hata kama Pastor, kipindi mimi naumwa ndo kipindi ambacho niliwahi kushika hela kubwa ambayo niliwahi kutamani kushika kwenye maisha yangu, lakini hicho kipindi ndo nilimuelewa Suleimani kwamba yote ni ubatili, kwa sababu mbali na kuwa ile hela, lakini sikuifurahia kwamba ninayo. Na siku mimi naipokea ile katika hali ya mshtuko wa kupokea ile hela, nyumbani wote walijua nimechanganyikiwa, maana walikuwa wananiambia na dalili za ukichaa. Kwa mimi naangalia ile hela nasema imetoka wapi, lakini nyumbani wanataka kunifunga kamba, wanajua huyu kichaa kimepanda. Lakini ndio kipindi ambacho sikuelewa thamani ya ile hela, kwa sababu nilikuwa natamani kuipata, lakini baada ya kuipata kwa hali niliyokuwa nayo niliona si kitu, kwa sababu haikuweza kunisaidia, si kwa madaktari wakubwa nilipeleka hawakuwahi kuweza. Kwa msaada pekee uliobaki ilikuwa ni Mungu pekee. Kwa hiyo muombe sana Mungu akupe pia watu sahihi kwenye maisha yako. Huwezi ukaelewa, kwa sababu ukiwa kwenye nyakati nzuri unakuwa na watu wengi, utakuwa na marafiki wengi, utakuwa na watu ndugu wengi, lakini ukipitia changamoto ndo Mungu atakuonesha ni watu gani ambao wanaweza kusimama na wewe. Mimi watu ambao walikuwa ni chanzo cha mimi kuona tatizo langu kama ni aibu, wengi ni marafiki na ndugu, sio watu ambali. Lakini katika hao Mungu alinionyesha wachache ambao niliuchukulia upendo wao ni wa kawaida mno. Mmoja wapo akiwepo mama yangu, yuko pale, ni mama yangu mdogo, lakini ule udogo wake sijui niuelezeeje, ni mdogo kwa kina mama ndo wa mwisho, lakini alikuwa anafanya kitu vikubwa kuliko nilivyofikiria. Wengi hata alivyokuwa akiwaambia Sofia anaumwa, wanamwambia ni madeko ya kuwa mtoto wa mwisho, lakini mamangu yeye hakuwahi kukata tamaa kuhusu mimi. Alikuwa anaamini, anaambia mwanangu, ipo siku utakuwa sawa. Kwa hiyo niombe kitu, yani hebu mtumikieni Mungu. Akikupa nafasi, tenga muda kwa ajili yake. Kuna kila kitu unaweza ukakipata, lakini usipokuwa na Mungu, kuna kitu lazima utapungukiwa kwenye maisha yako. Unaweza ukawa una pesa ukasema zinaweza kukupa kila kitu, ila kuna muda haziwezi kukupa kila kitu, ila Mungu ukiwa naye anaweza akakupa kila kitu. Ndio maana anasema tutafute ufalme wake kwanza na mengine tutazidishiwa.
Yeah.
Lakini pia niwakumbushe, unapopitia changamoto, hebu mkimbilie yeye. Yaani tuna vitu vingi vya kuvikimbilia tunapopitia changamoto na tunamsahau Mungu, lakini Mungu anaanza kufanya hata yale yasiwezekana akawezekana. Mimi pastor, wakati naumwa nilipelekwa kwa madaktari wengi, wengi wakubwa, hospitali nyingi kubwa, ila waliishia kuniambia utapona, ila nilivyotoka walikuwa wanasema huyu labda Mungu aingilie kati. Lakini nilikuwa naamini kwamba labda hela ikiwepo nikipelekwa kwa daktari hamna kinachoweza kushindikana, ila ile nyakati kila kitu kwangu kilikuwa kigumu. Kila nilichokiona kwangu, yani nilivyopambazuka nilitamani jua lizame, na nilivyozama nilitamani kupambazuka ili nione labda kutakuwa kuna nyakati ambayo ni afadhali. Lakini unapopitia changamoto yoyote, haijalishi chanzo chake ni nini, hebu muombe Mungu. Maanake hata kwenye Mathayo 15:13 anasema kila pando asilolipanda babangu wa mbinguni litang'olewa. Hebu mueleze yeye, yeye pekee ndo anaweza kufanya kila ambacho sisi tunahisi ni kigumu kikawa kirahisi. Pastor, wakati naumwa kuna fungu moja ambalo ndio lilikuwa linaniweka karibu na Mungu. Ni ile Isaya 41 fungu la 10 linalosema usiogope. Maana kuna muda nilikuwa nawaambia hata nyumbani kwamba naogopa, nahisi kama kesho sitoiona. Lakini wakati nilivyorudi kwenye Biblia ile fungu lilikuwa linanitia moyo sana. Kwa na wewe ambaye unanisikiliza nikwambie usiogope, kwa maana Mungu yupo pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana yeye ni Mungu wako.
Wow.
Atakutia nguvu, atakusaidia na atakushika kwa mkono wa kuume wa haki yako. Kwa simama naye, mweleze yeye. Nyakati ngumu zipo, ila tujifunze kumweleza yeye na tumuombe atupe watu watakaotufanya tuone zile nyakati zipungue ule ugumu ulionao. Japo hawezi kupunguza, ila kidogo inatutia moyo na inatupa nguvu. Na zaidi Pastor, Mungu atukuzwe kwa ajili yako. Lakini kwa kumalizia, naomba nimalizie kabla sijakabidhi sadaka yangu ya shukrani. Kwenye hicho kipindi cha ugonjwa kuna kitu pia ambacho kilitokea ambacho wengi hawakuamini kinaweza kutokea, Pastor. Wakati ma lecturers wengine wananishauri mimi ni postpone, mimi niliwaambia nitafanya mtihani. Zikawa CA zimefika sana, nitakiwa kufanya mtihani wa mwisho, ila wengi wananiambia utafeli kwa sababu hujawahi kusoma na umekuja wiki moja kuelekea mtihani.
Pastor, ile mitihani nilifanya, lakini sijui kwa sababu nilikuwa sijasoma, ila nilikuwa namuomba Mungu, hebu nisaidie. Na nakumbuka mtihani wa mwisho niliofanya Pastor, sikuona cha kujibu, nisiwe mwongo. Nimeingia kwenye mtihani, kila kitu kilikuwa kigeni kwangu, yani ndo kama nakiona kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Ila nilimwomba Mungu, nikamwambia Mungu, kama ulinionyesha hatima yangu iko hapa, na kwenye hili unaweza ukatenda ili utukuzwe kwa hayo uliyofanya kwenye maisha yangu. Lakini hata baada ya kutoka pale Pastor, ni kama nilikuwa na hofu, hata ndo nikaanza kuomba notes sasa za lile somo, naambia hebu nipeni nianze kusoma maana lazima nitasapu. Lakini Pastor, baada ya matokeo kutoka, nilikuwa naogopa mno kuangalia yale matokeo. Nilikuwa najua lazima nitakuwa nimefeli. Yaani mpaka nilikuwa namwambia mamangu mdogo kwamba mama, matokeo leo yametoka, lakini sijui nini ambacho kinaenda kutokea kwenye hayo matokeo. Kwa hiyo nimeondoka hadi nimeenda nilipokuwa nafanya field, nikakutana na profesa wangu ambaye ni head of department, ambao ndo mwalimu pekee ambaye alikuwa anaamini kwamba Mungu anaweza kufanya. Kwa hiyo wewe kafanye mtihani, ya mengine au mwachie yeye. Kwa hiyo nikakutana naye nakuta ana fulani, anambia Sophie hongera. Sasa mimi najiuliza ya nini? Naambia sasa kwani ya nini? Nilikwambia mwanangu ukimwamini Mungu utafanya, lakini bado naona mbona ananiambia mimi sielewi. Ananiambia hata kama ungesapu masomo matatu bado ningekusupport. Hasa pale ndo wazo likaja, kumbe anaongelea matokeo, hebu niangalie. Pastor, siwezi kuamini nilipata GPA kubwa kuliko niliyepata kipindi nikiwa mzima. Lakini pia lile somo ambalo niliwaza kwamba nitafeli mpaka nikaanza kuomba notes, ambalo niliona bora mengine nilikuwa naona cha kujibu, ila lile ambalo sikuona cha kujibu, lile ndo somo ambalo nilikuwa na alama kubwa kuliko mengine yote.
Wow.
Kwa Pastor, namshukuru sana Mungu kwa sababu amenionyesha njia kupitia changamoto, amenifundisha mengi, amenifanya nimuone yeye na amefanya nielewe ni kwa nini haya yalitokea kwenye maisha yangu. Lakini zaidi pia namshukuru kwa kunikutanisha na Emmanuel, alinitia moyo mno. Lakini pia namshukuru kwa kunipa watu ambao walisimama kwa ajili yangu. Lakini pia akiwemo mama mdogo wangu. Jamani, naomba tu nimtambulishe kwenu mumjue, maana ali play part zaidi hata nilivyofikiria.
Mama mdogo, uje hapa nikupe mkono. Maana hata siku ile yenyewe mimi nilikuwa najua ni mwanao. Jamani, mpigieni makofi mama mdogo. Ongeza makofi kwa mama mdogo. Njoo tu nikupe mkono. Asante kwa kusimama na Sofia. Amepona mwanao. Mungu akubariki. Asante kwa upendo wako. Kwa hiyo akitaka kuolewa itabidi tuchukue hela nyingi hapa. Tukugawie wewe nyingi zaidi. Tumpe Bwana makofi ya shangwe. Umeelewa? Nikawa namfanyisha mazoezi kidogo, kaa katika kiti unaumia, anasema yeye kwa mbali. Jamani, Yesu ni mzuri. Mwenzangu umependeza. Mwenzangu na uzuri unao. Hayo makofi hayatoshi. Shetani amefeli kwa sababu Yesu Kristo ni mkuu. Na nakuombea kwa Mungu, ukipitia nyakati ngumu, Mungu akupe watu wa kusimama nao. Mimi nilikuwa ninakataa yeye kuahirisha mwaka. Alikuwa na hali ngumu sana, lakini nikasema hapana. Unajua haya maisha haya kuahirisha ahirisha kuna changamoto zake. Mimi nikasema tuombe Mungu akuponye, utembee, kesho ukae kwa mtihani na ufanye mtihani. Na nikamwambia ukishafanya mtihani tutawasiliana nijue kama umefanya mtihani. Jamani, Mungu yuko hai.